Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, ninapenda kukuhusia jambo moja la muhimu sana katika maisha yetu haya ya kibinadamu. Ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu kasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi yoyo ndio itaonja, kila nafsi itaonja umauti na kila kitu kitaondoka isipokuwa dhati yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, na alivyomuumba mwanadamu akatia sheria kwake, yani akamwagizia mwanadamu, akamsherehesha, akamwambia kwamba yani akamleta duniani, lengo na makusudio afuate sheria yake, lengo na makusudio afuate sheria yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume zama hadi zama, lengo na makusudio kwamba mitume hawa warejeshe watu katika kumwabudu yeye, yaani waje wawakumbushe watu wamwabudu yeye, waache mengi wanayoyafanya katika ulimwengu. Lengo na makusudio kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, kwamba sikuumba majini na wanadamu isipokuwa nimeumba kwa lengo moja, waniabudu. Ndugu yangu, ufahamu kwamba wewe umeumbwa kwa ajili, umeumbwa na Mwenyezi Mungu na lengo la kuumbwa ili kwamba umwabudu, na unavoishi duniani ujue kwamba ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio lengo hilo, uishi duniani kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu. Na pale ukishaondoka, na hakuna anayejua kwamba utaondoka lini duniani isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishaondoka pale duniani utaenda ukiondoka duniani ukifika kwa Mwenyezi Mungu utaenda kuulizwa yale ya Allah. Sasa labda ndugu yangu, wewe umejiandaa nini? Umeandaa ulioandaa katika yale ya kheri ni matendo gani? Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajua kwamba aliyoyafanya anayajua. Sasa kama umefanya kheri hapo unajifahamu, basi zidisha kheri. Kama umefanya shari, basi punguza hizo shari, fanya kheri, kwa sababu dunia hii inapita ndugu yangu. Unavoona hapa, mfano unavoniona hapa mimi, mavazi niliyokuwa nayo na hali niliyokuwa nayo, sio kwamba sisi tunapenda tuwe na hali hii, isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo katuumba tuje duniani kufanya ibada, na sisi tunatafutia riziki kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hali hii tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi tuwe miongoni mwa watu wema, na vile vile tukumbuke yale ambayo Mwenyezi Mungu yeye katuagiza. Huenda tukifanya hivyo tutakuwa miongoni mwa waja waliokuwa wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sheikh wangu.